Mapema wiki hii, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema uvamizi wa majeshi yake katika eneo la Kursk nchini Urusi ni sehemu ya mpango wa ushindi ambao utawasilishwa kwa Rais wa Marekani Joe Biden mwezi ujao. Akizungumza katika kongamano siku ya Jumanne, Zelensky alisema mafanikio ya mpango huo yatategemea Rais Biden na iwapo Marekani itaipa Ukraine kile kicho katika mpango huo au la, na ikiwa tutakuwa huru kutumia mpango huo au la. Pia Rais Zelensky amesema atauonesha mpango huo kwa wagombea urais wa Marekani Kamala Harris na Donald Trump. Idadi ya wanajeshi wa Ukraine waliofanya uvamizi katika eneo la Kursk la Urusi mapema mwezi Agosti, na Urusi hadi sasa inaonekana imeshindwa kuwazuia. Akizungumza katika kongamano hilo, kamanda mkuu wa kijeshi wa Ukraine Jenerali Oleksandr Syrskyi alisema Ukraine sasa inadhibiti kilomita za mraba 1294, maili za mraba 500 za eneo la Urusi na makazi 100, ingawa takwimu hizi hazijathibitishwa na kuwekwa rasmi. Okay, tunaungana naye tena DJ Smart katika kuweza kutupa uchambuzi kile kinachoendelea Ulaya ya Mashariki, ambapo kwa tamko alilolitoa Zelensky ni kwamba kuna jambo ambalo ni la siri ambalo anatamani aliwasilishe moja kwa moja kwa rais wa Marekani Joe Biden, pengine labda ni mpango mkakati wa kivita, na amesema swala hili pia kama likimfikia Biden, lakini pia litafikia wagombea kinyang'anyiro cha urais bwana Donald Trump pamoja na Kamala. Pengine Zelensky anataka kufikisha ujumbe gani kwa Urusi? Je, swala hili ameliweka katika pande zote mbili za kimkakati, endapo chama chochote kikiingia madarakani ili kiweze kumsaidia katika mapigano yake dhidi ya Urusi, au imekaje hii?
Sawa. Marekani, Urusi amekuwa anailaumu Marekani kwa sababu wao ndo anasema kwamba wao ndo wamefacilitate uwezo wa Urusi wa Ukraine kuingia ndani ya ardhi ya Urusi. Na ukiangalia logically and strategically ni kweli, kwa sababu hivi vita Mrusi anapigana na Marekani na washirika wake wa NATO. Kwa sababu gani? Currently Ukraine hana uchumi kwa sababu ya vita. Wanajeshi wa Ukraine wanalipwa na Marekani na washirika wake. Vifaa vya kijeshi hana, vifaa hana uzalishaji, anategemea kutoka Marekani na washirika wake. Hana, kuna kitu kinaitwa ISR, Intelligence Surveillance and Reconnaissance, hana capability hiyo. Kwa hiyo satellite na troop movements za Urusi anazitegemea kutoka intelligence, anategemea kutoka Marekani, Uingereza na washirika wake, which means harakati zozote au movement zozote anazozifanya iwe ni Ukraine au akuingia Kursk zinatoka kwa Marekani. Sasa baada ya Urusi kusema hivyo, Marekani akajivua akasema mimi sihusiki na nimeshangaa na hii operation imefanywa bila mimi kutaarifiwa. Sasa ukijoin dots, kauli ya Zelensky ya kusema nina victory plan, mkakati wa ushindi, anataka kuupeleka kwa Biden, na iwapo Biden na amesema kufanikiwa kwa hiyo victory plan unategemea Biden kuupitisha. Moja kwa moja inakengeua ile taarifa ambayo alikuwa anaisema Marekani kwamba sisi hatukuhusika. Na Zelensky anasema kwamba hiyo plani ili ifanikiwe ni lazima iende kwa Biden. Moja kwa moja inaonyesha kwamba kuna geopolitical, kuna kitu kwenye hizi geopolitics kinaitwa plausible deniability, uwezo wa kukataa. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba nawafikishia Biden kwanza, kwa sababu hapo tofauti kuna vitu viwili natakiwa elewe. Kumfikishia Biden inamaanisha kwamba Ukraine hafanyi chochote bila idhini ya Marekani. Kwa hiyo hata incursion yake ya kuingia ndani ya Kursk na mashambulizi mengine yote yanafanyika lazima Marekani, kwa sababu coordinates na operations ya kuna vifaa ambavyo amepewa kutoka West ni very advanced. Training yake inahitaji muda. Kwa hiyo wanajeshi wa Ukraine hana uwezo wa kuoperate. Wanaoperate hizi vifaa ni wanajeshi either wa NATO kutoka Marekani, Ujerumani, Ufaransa au Uingereza, japokuwa wanajivua na kujifanya kama mercenaries au raia wa kujitolea. Hiyo ya kwanza. Cha pili, kitendo cha kutaka kumpelekea Trump na Kamala wale ndo, kwa sababu Biden hagombei tena kufikia mwezi wa 10 utakuwepo kuna uchaguzi mwezi wa 11, then tutegemee kutakuwa kuna rais mpya. Rais mpya atakuwa kati ya Kamala au Trump. Kwa hiyo anataka awalock moja kati ya hawa watakaokuja ili kuendelea kupata support. Sasa upande wa Kamala ataendelea na sera ya Biden kwa sababu yeye ni yuko katika serikali ya Biden.
Ila Trump mara kadhaa tumemsikia akisema kwamba akirudi madarakani atamaliza hivi vita ndani ya dakika 5. So je, ataweza kumconvince Trump aendelee kuwa support? Muda utaongea. Ila currently tunachoelewa kutoka kwenye hii ni kwamba Ukraine hawezi kufanya chochote bila idhini ya Marekani, hata iwapo kwamba wanakataa. Na cha pili cha muhimu sana ni kwamba baada ya kutoa kauli hii, Marekani wamemkana wazi wazi na wakasema kulikuwa kuna press conference ya Pentagon, kwa sababu unatakiwa ujue kwenye uongozi sometimes unaweza kasikia the White House imesema. White House ina maana ikulu imetoa tamko, lakini unaweza ukasikia let's say msemaji wa mambo ya nje, ina maana wizara ya mambo ya nje ndio inatoa tamko. Then kuna Pentagon. Pentagon ndio wizara ya ulinzi na kijeshi ya Marekani. So msemaji Colonel Ryder ambaye ndo msemaji mkuu wa Pentagon amekana baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari kwamba Zelensky anaomba ruhusa kutumia silaha pasina vizuizi, kwa sababu Marekani walisema kwamba tumempa silaha Ukraine atumie kwa sababu ya ulinzi au counter strikes cross border, lakini asishambulie directly ndani ya maeneo ya Urusi. Na Zelensky anaomba uhuru wa kutumia zile silaha kushambulia popote muda wowote bila constraints, bila vizuizi. Kwa hiyo msemaji wa Pentagon kasema sisi hatujabadilisha msimamo wetu wala hatumruhusu Zelensky na Ukraine kutumia hizi silaha kwa ajili ya mashambulizi. Msimamo wetu ni ule ule, aendelee kushambulia, aendelee kutumia kwa sababu ya kujihami. Kwa hiyo moja kwa moja Pentagon imemkana, lakini several times tumeona kwamba tangia mwanzo wa vita walisema watapeleka vifaru, wamepeleka, wakasema watapeleka ndege F-16, wamepeleka, wakasema hatutampa silaha za masafa marefu, wamempa, na vitu vingine vingi ambavyo walisema hawatofanya wamevifanya. So je, watamruhusu Zelensky atumie kwa matakwa yake? Muda utaongea, lakini kauli ya msemaji wa Pentagon inasema kwamba hawajabadilisha msimamo wao. Msimamo wao ni kwamba hawaruhusu kushambulia ndani ya Urusi except kwenye counter strikes or defensive. Kwa hiyo hicho ndo kinachoendelea.
Nipende kukushukuru sana DJ Sma kwa kuweza kuungana nasi na kuweza kutupa ufafanuzi huo wa kina kabisa. Bila shaka na pasina shaka, mtu ambaye alikuwa hana information kamili juu ya vuguvugu hili linaloendelea kuhusiana na Ukraine pamoja na kule Urusi, na ukiwajumuisha washirika wao Marekani wanaomsapoti Ukraine, atakuwa amepata jambo juu ya hili.